3926, 0778 93 3926, uweze kumuuliza Dr. Abu Awadh kutokana na kile ambacho kwamba tulichokizungumza kwa siku ya leo. Na leo tunajadili pia katika mwendelezo miongoni mwa miendelezo juu ya mada ya kwamba usisubiri. Na Dr. Abu Awadh alisema hapa tunapoamua kukutibu, yani yeye anapoamua kukutibu lazima kuwe na kanuni.
Naam.
Lazima kuwe na kanuni. Wacha tupokee simu hapa dokta, alafu baadaye tutarudi katika kuangalia pale tulipofikia katika laini ya salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni sauti ya nani, uko wapi?
Naitwa Mama Mahir kutoka Mwera.
Karibu sana Mama Mahir.
Tatizo langu nataka nikuulize Dokta Abu Awadh, ng'ombe inaniwaka moto.
Ndio.
Tatizo langu.
Haya, usikae mbali na redio yako, dokta yupo na utapata ufumbuzi wa kile ambacho kwamba ulichokiuliza. Naam, bado tunaendelea kupokea simu kupitia 0778 93 3926. Tupigie simu, lakini pia tutumie ujumbe wako mfupi kupitia 062370 36 34 uweze kumuuliza Dr. Abu Awadh, ama maoni pia yanakubalika, si tu labda maswali lakini na maoni, na hata ukihisi labda Dr. Abu Awadh kile anachokisema si sahihi ni binadamu pia.
Ndio, inawezekana nasema alafu ikawa
Katika laini, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni sauti ya nani na ukiwa wapi?
Maluma kutoka Mwanyanya.
Mama Lukman, karibu sana.
Haya, asante sana, barakallah. Nilikuwa naomba dokta huyu atutengenezee zana zake kama alivyotengeneza kitabu kwa ile
Atengeze?
kitabu kama ile binti tunanunua tunapata kusoma, unajua na kitu hiki na hiki na hiki
Okay.
na tulikuwa tunaomba kitabu chake.
Haya, sawa, hilo limesikika na Dr. Abu Awadh yupo hapa. Kama kaliwafiki basi atatuambia, lakini kama hajaliwafiki atatuambia kwa namna yake pekee kabisa. Bado muda upo wa kuweza kutupigia simu kupitia 0778933926. Tupigie simu msikilizaji, usinipigie katika laini ya kutuma ujumbe, bali nipigie katika laini ya kupokea simu ambayo ni 0778933926. Katika laini ya salamu alaikum. Katika laini ya salamu alaikum. Hapa ni njema kabisa. Ni nani na upo wapi? Zuena kutoka Mambo Sasa, karibu sana.
Naomba kumuuliza dokta, kuna dada yangu ana kama inakaa
Mhm.
inakuwa inatembea usoni, masikioni,
Ndio.
ndio hivyo inamkaza masikioni na kuwa kichwani pia.
Haya, tunakushukuru sana na usikae mbali na redio yako. Daktari yupo hapa, atakupatia ufumbuzi katika kile ambacho ulichouliza.
Naam, naona maswali, kuna maswali matatu
Kuna maswali matatu haya na muda wetu pia unatuacha mkono.
eh? Kuna yule aliyozungumzia mikono kuwaka moto na huyu aliyetoa ushauri wake juu ya kutengeneza leaflets au vijitabu maalum kwa ajili ya products zetu, na kuna huyu ambaye amesema kuna kitu kinatembea kooni, kichwani, masikioni.
Inamwaka moto. Ndio. Ndio.
Naam, ni jibu tu kwanza kwa yule ambaye na tatizo la kuwaka moto.
Ndio.
Anaweza akaangalia pia presha na sukari yake, lakini pia ni vizuri akatembelea katika kituo cha afya. Ikiwa atakuja pale kwetu pia itakuwa vizuri, tunaweza kumhoji baadhi ya mambo ili tuone kwamba kuna uwiano gani au uhusiano gani katika hizo hali, kwa sababu ni nyingi zinaweza zikasababisha hilo tatizo.
Ndio.
Lakini Na siku za kuja pale ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, kama jinsi ninavyosema mara kwa mara kwamba Alhamisi ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ijumaa ni saa 2:30 mpaka saa 4 na Jumamosi ni saa 2:30 mpaka saa 8. Tunawasikiliza watu na kuwahudumia, ila kuwahi tu ndo mtu anatakiwa wahi mapema zaidi kwa ajili ya kuchukua kipande. Sasa kuna huyu mwingine ametoa ushauri, ni ushauri mzuri na tutaufanyia kazi kwamba tutoe vijitabu, ni leaflets, zile vitabu vidogodogo ambavyo vinaelezea zile bidhaa.
Ndio. Vitabu.
Mfano ginger tumeitolea kile kiji leaflet au kiji kitabu kidogo ambacho kinaelezea ginger nini inahitaji, inafanya nini, inasaidia nini, tumeandika. Ingawa hizi bidhaa zote zimeandikwa pia, yake zenyewe pia zimeshaandikwa, hii ni nini, inatumia nini, inasaidia nini, imeandikwa juu ya ile pakiti yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo, lakini pia tutafanyia kazi kwamba kama itaonekana pia nazo tuziunganisha na kuweka vitabu, ingawa ni juhudi pia inahitajika ya kutosha ili kuweza kutengeneza. Inshallah tumelipokea wazo, ni zuri na tunaweza kulifanyia kazi. Na wa mwisho ni yule aliyosema kwamba
Anatia, kuna kitu kimemkaa rohoni.
kitu kimemkaa rohoni, kinatembea kwenye koo, kinatembea masikioni, kinatembea kichwani. Ninamshauri aje aonane na Dr. Abu Awadhi, lakini kwa haraka haraka tunaweza kusema watu wengi wenye matatizo ya gesi, nyongo, wanaweza kuwa na hilo tatizo, lakini ni vizuri aje pale nyongo, maana biles, kwamba wakati mwingine inawezekana kuna joto jingi linazalishwa mule katika nyongo, yani maji, nyongo inamwaga maji mengi inasababisha joto, lile joto linapanda linaweza kusababisha hizo changamoto. Lakini ni vizuri kutembea. Saa mwingine anaweza kusema labda na sihiri kwenye koo na nini, lakini wakati mwingine inakuwa tu ni masuala ya kawaida tu ya kibiolojia ambayo yanatakiwa kutizamwa vizuri na kuhudumiwa. Tunazo bidhaa ambazo mtu unaweza ukahudumiwa, lakini ni vizuri mtu akatutembelea ili tuweze kuangalia tunamsaidiaje. Kuwahi mapema sana kunasaidia kupata namba za mapema na kuweza kuhudumiwa mapema, kwa sababu siku zenyewe ni zinahesabika, ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi tu. Baada ya hapo tena ukija pale unaweza kupata zile huduma za kupewa, labda unataka hiki unataka hiki, lakini huwezi kuonana na Dr.
Dokta.
Abu Awadhi kwa siku hizo zingine. Labda kwa watu wa Dar es Salaam wanaweza kuonana nami siku za Jumanne na Jumatano, lakini siku zingine inakuwa ni ngumu kuniona.
Ni kushukuru sana dokta. Katika safu ya ujumbe huyu hapa anasema asalamu alaikum, namuuliza dokta, dawa ya presha nauza nusu dozi, by Mama Asia kutoka Kombeni.
Kwanza dozi ipoje mpaka akataka nusu yake? Manake hatujasema dawa pressure hapa ikoje na nusu yake ikoje.
Tumwache kwanza huyo.
Kwa hiyo mimi namshauri tu kama una tatizo la pressure, unachotakiwa ni kutembelea pale kituoni kwetu, tuangalie pressure yako, mazingira ya pressure. Na hizi pressure hizi pia zina tofauti, unajua watu wanachukua pressure ni sawa, zile matokeo yale yanafanana, lakini kuna vile vyanzo vichocheo vya ile pressure kupanda vinatofautiana. Kuna watu wengine wana matatizo ya hofu kwa asili yao, achilia mbali ya pressure kabla haijaja. Kwa hiyo anapopata pressure, lile tatizo la hofu linasababisha pressure yake pia iwe inasumbua kila wakati.
Ndio.
Kuna watu ambao ni waoga tu wa baadhi ya vitu ambao wanaweza kusababisha kulipua pressure pia. Kuna watu wana tatizo ma stress yanayosababisha pressure ikue. Kuna watu wana pressure inayosababishwa na cholesterol nyingi kuwa katika mfumo wake wa damu.
Ndio.
Kuna watu wanaona pressure kwa sababu ya tatizo la moyo. Kwa hiyo hizi pressure zinatofautiana tofautiana. Ni vizuri mgonjwa akaonana na tabibu ili kumsikiliza na kujua kwamba anaweza kumsaidia nini. Kuna watu wana obesity, kwamba ana ule uzito mkubwa, kwa hiyo ina maana kwamba ile hali ya kubeba ule mwili uzito ule na nini inasababisha pia na pressure inazaliwa humo ndani. Kwa hiyo ni vizuri kuonana na tabibu na ajue atasaidiwaje inshallah.
Ni kushukuru sana dokta, na nipitie huyu hapa anasema asalamu alaikum dokta, na kuombea kwa Mungu akuweke na hali njema, by Abra Juma kutoka Jongoni. Kushukuru.
Amin.
Asalamu alaikum dokta, mimi nasumbuliwa na kifua, huwa kinanibana sana na huwa napata shida ya kupumua na huwa napata kichomi katika mkono wa kushoto na maumivu muda mwingine hufika mpaka katika mgongo. Bila shaka huwa tumbo huwa linamwaka moto. Haya,
Huyu ana mambo mengi kwa wakati mmoja,
ana mambo mengi kwa kweli, hatuwezi kuyamaliza kwa kweli.
kwa sababu hapo anawezekana na pumu, anawezekana ana sinus, anawezekana na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo maelezo kwa haraka haraka yalivyo, anawezekana na gesi, lakini hayo ni vizuri akaonana na tabibu na inshallah atapata usaidizi na asa Allah anaweza kumfanyia wepesi inshallah.
Ana mambo mengi. Naam, dokta, kwa dakika kadhaa zilizobakia kuna kipi cha kumwambia msikilizaji ili tuweze kuhitimisha?
Mimi cha kumwambia kwanza ni nawahusia siku zote wale watu ambao wanapenda programu zangu, wanapenda programu zetu, tunawashauri kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp kwa ajili ya kujenga kuwa sehemu ya familia, ili unapotaka kuuliza jambo inakuwa ni rahisi. Na grupu yetu inaitwa Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members. Hii unaandika jina lako kamili, unatuma kwa namba yoyote katika namba za Abu Awadhi kwamba naomba niunge katika grupu la tiba au la afya, na inshallah utakuwa umeungwa humo. La, usiandike tu niunge bila kuandika jina lako kamili, lazima uandike jina kamili afu kisha ndio uombe uko kujiunga. Na ingawa tuna magrupu mengi, kuna ya ndoa, kuna masuala ya kujifunza lugha ya Kiarabu yapo, lakini kulingana na programu ambayo tunaizungumzia hapa ya kitabibu, basi unakaribishwa kujiunga. Lakini pia tunakukaribisha kufika pale kituoni kwetu kwa hizi siku ambazo tumezieleza ambazo ni Alhamisi, Juma na Jumamosi. Hatusemi sisi ni bora sana kuliko wengine, lakini tunajitahidi kwa kadiri Allah anavyowezesha. Tunajitahidi sana kuwa yani tuna mikakati maalum tunaifanya kuhakikisha kwamba tunashinda katika kile kitu ambacho tunakipigania, hasa maradhi ambayo yana wathakili watu. Kwa hiyo hebu njoo tushirikiane sisi na wewe ili kupambania kuondosha hicho kinachokusumbua. Ni pale Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu hapa Zanzibar, Unguja. Unapanda gari zinazoelekea Bububu, lakini utashuka Mtoni kituo, kisha utavuka upande wa pili. Kama unatokea mjini, unatokea Kwerekwe, unatokea wapi, ukipita Mkapa Road unapinda kama unaelekea Bububu, unafika Mtoni kituo hapa. Ukishuka Mtoni kituo unavuka upande wa pili, unasogea Sheli. Pale Sheli sasa, hapa nyuma kabla ya Sheli kuliani hapa kuna jia linaingia kulia, na utaona bango pale limeandikwa Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Utaona pia limechorwa picha ya jinjeli pale na vitu vingine utaviona mule, Life Tea utaziona mule kwenye hilo bango. Fata hilo jia na au uliza mtu yoyote kwa Abu Awadhi hapa na atakuonesha inshallah. Na siku zote unaweza kupata hizo jinjeli, hizo Life Tea, hizo Blood Cycle, hizo Magic Tea unaweza kuzipata hapo siku zote. Lakini siku ambazo unaweza kuonana na Dr. Abu Awadhi ni Alhamis saa 2 asubuhi, saa 2:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni mwisho. Na siku ya Ijumaa ni saa 2:30 asubuhi mpaka saa 4, na siku ya Jumamosi ni saa 2:30 asubuhi mpaka saa 8. Unatakiwa kuwahi mapema kabisa zaidi kama saa 12 hivi, 12 kasoro ili kupata kipande, lakini baada ya hapo huduma zitaanza kwa nyakati hizo. Kila mtu anasikilizwa kwa wakati wake kwa ajili kulingana na matatizo yake. Lakini kwa pale Dar es Salaam ni siku ya Jumanne na Jumatano kuanzia saa 6:30 mchana mpaka saa 8:30 mchana. Hakuna muda mkubwa sana kwa Dar es Salaam. Lakini pia bidhaa zetu zinapatikana katika baadhi ya bidhaa zetu zinapatikana katika maduka ya tiba asili, maduka ya dawa asili. Mfano pale Mustakbal Darajani unaweza kupata ginger, unaweza kupata Zinjuice, unaweza kupata Blood Cycle, unaweza kupata Life Tea, na pia maduka ya Ummu Sumaya, mama wa vipodozi, unaweza kupata bidhaa zetu. Lakini pia pale Pemba ni Chake Chake Pemba pale stendi ya Wesha mkabala na shirika la umeme kwa Ibn Ali pale unaweza kupata ginger na unaweza kupata Zinjuice na unaweza kupata baadhi ya bidhaa pale. Dar es Salaam ni pale kituoni kwetu Ilala mtaa Pangani na Utete, unaweza kuzipata hizo, na ziada ni pale ambapo utapowasiliana nasi kupitia 07 84 32 35 12, 0784 32 35 12. Hiyo ni moja ya namba yetu, lakini pia unaweza kutumia 0712 32 35 12, 0712 32 35 12 au 0774 32 35 12. Narejea 0774 32 35 12. Unaweza pia kuingia katika YouTube channel yetu inaitwa Dr. Abu Awadhi SUNNAAH and Herbal kwa ajili ya kupata clip kama hizi ambazo tumezungumza, video mbalimbali nilizozungumza na maudhui zinahusiana na utabibu, masuala pia yanahusiana na dini yetu pia utakuta humo, masuala ya lugha utakuta humo ndani, utajifunza mambo mbalimbali inshallah. Karibu sana tushiriki kwa pamoja katika kuzihudumia afya zetu na pia kukumbushana haya na yale. Sisi tunashughulika pia pamoja na programu za kidawa, pia unaweza kutukuta huko, achilia mbali masuala ya kitabibu, lakini pia tuna programu za kidawa, na ndio maana pia ukija pale kituoni kwetu tuna hamasa yetu pale tunafanya ya kuhamasisha wale watoto wadogo ambao wanaachwa mitaani, hawasomi dini. Kama wametelekezwa fulani hivi, afu wazee wana mambo yao, wanashughulika na biashara zao nini, watoto wako mitaani hawasomi dini yao. Sisi tunahamasisha wale watoto waingie darasani na wasome, kwa sababu wale ndio Waislamu wa baadaye, na wale ndio taifa la baadaye, na wale ndio ambao wanaweza kuwa wahalifu wa baadaye. Sasa ili kuwazuia wasifike huko ni kuwajengea itikadi zao, kuwasomesha, na sisi tunahamasisha. Kwa hiyo ukija kituoni kwetu unaweza kukuta pia wakati mwingine tunahamasisha hilo kwamba jamani, mkirudi kwenu huko na haya pia muyasimamie. Wallahu aalam.
Naam, ni kushukuru sana Dr. Abu Awadh kwa kutuelimisha, lakini pia kutufunza mengi ambayo kuhusiana na afya zetu, lakini pia kwa kumjuza msikilizaji juu ya mada ya usisubiri, lakini pia tukagusia kuhusiana na bidhaa mbalimbali ambazo tulizigusia hapa, na pia kama utakuwa msikilizaji na zaidi, unaweza ukampigia simu Dr. Abu Awadh ama ukafika pale Mtoni mwisho wa daraja kama ambavyo kwamba yeye mwenyewe binafsi alivyoelezea. Nikushukuru sana kwa usikivu wako, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sina ama hatuna cha kukulipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia pesa na atakulipa kwa kadri ambavyo kwamba ulivyoshiriki kwa kutega sikio kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Mimi na wewe na Dr. Abu Awadh, inshallah tukutane wiki ijayo panapo hai na majaliwa. Ni kutakie usiku mwema. Ulikuwa nami mwongozaji wako kwa siku ya leo ama usiku huu sambamba na Dr. Abu Awadh. Alamsik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujatuambia umechagua nini wewe? Hujatuambia umechagua nini wewe?